Ni msela gozi gozi.
Mimi sama mtu mbona kama hivi? Unakodoa kabisa pale, mimi nakucheki kimaaba nini, alafu mwisho wa siku kimazingira unajikataa nini?
Nisikize kwa makini. Nirudi kwako nikiamini upuuzi wako umeuacha. Lakini bado unaendelea nao. Si unaona kuna manufaa sana. Endelea nao babangu. Sisi ngakuzuia tena.
Nisikilize basi mama. Sio kwamba mimi labda ile nimerudia kamari na nini. Nimepita tu hapo kati nimekutana na mtoto ule pale nikaona huyu ndemwa nini namtimua hapa ile hata shilingi 30 70 nini. Tunaingia zetu maeneo ya kujidai tunaishi na mama mtu. Sema ndio hivyo. Mazingira yakawa sio mpaka mwisho siku leo unanikuta pale. Sema ndo nimeacha tena.
Wafikiri mimi ni mtoto? Gozi, mimi sio chizi kukwambia uachane na haya mambo. Nina akili timamu. Sasa hivi unafurahia mambo lakini baadaye ni mabaya sana. Halafu maisha yenu nyinyi na mambo unayoyafanya ni vitu viwili tofauti Gozi. Unaidhalilisha familia yako.
Na ndio maana mimi nakwambia mama mtu kwamba aliyopita si ndwele tugange ajayo. Kwamba mimi mwenyewe najua kabisa kwamba yani kuna jinsi nimekukosea. Tumalize basi hizo tofauti zetu mama mtu tu nani mambo mengine tutaenda kuongelea geto.
Pam. Yale maisha wewe ndio unayoyapenda na ndio unayoyafurahia. Mimi haya maisha sio vitu vyangu. Nikimaanisha jua maisha yako na mimi jua maisha yangu. Kifupi tusijuane.
Kivipi sasa Chuna? Husna. Husna. Yani how is it ulongo Husna?
Naona umekuja na mtoto.
Mke wangu, katika siku ya leo ina uzuri wake pia na ubaya wake. Kikweli kuwa ni kuenda kutafuta kazi, kazi nimekosa. Lakini wakati narudi nipita katika chaka fulani, nikamkuta mtoto analia. Nilipojaribu kutazama katika eneo lile sikuweza kuona mtu aina yoyote. Kwa hiyo na mtoto alikuwa analia sana. Ghafla mtoto akawa ananifuata. Nijaribu kwenda kupiga hatua kadhaa, mtoto akawa ananifuata. Nikajaribu kumchukua mtoto. Nikajaribu kuangalia angalia kwa hata kuna mtu ambaye anamfahamu, lakini pakawa hakuna. Sasa nimekosa jinsi, nimeamua kumchukua tu mtoto kwa sababu hana sehemu ya kwenda. Kwa hiyo kuanzia leo tukae naye tu siku mbili tatu, huku mimi najaribu kufanya utafiti ili tuweze kuwajua wazazi wake. Kwa hiyo
Mume wangu, hivi unajielewa unachokiongea kweli wewe?
Baby, asante sana. Nimeenjoy sana leo. Siku yangu imekuwa nzuri kwa ajili yako. Na mimi nakuahidi nitaendelea kukupenda.
Hata usijali. Mimi nakupenda sana na nipo tayari kufanya chochote ili mradi uridhike.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Lakini nina ombi, sijui kama utanielewa.
Hivi ugumu wa maisha yote haya yanayohangaika hapa naungua na moto. Tunadaiwa kodi, afu unaokota mtoto wako unaleta unaniambia eti tuishi naye kweli? Sikiliza nikwambie, we baba wewe. Mimi huyo mtoto simuhitaji. Yaani sijui unanielewa, ni unataka kunipasua kichwa changu mume wangu, lakini nini hiyo unachokifanya? Au umesusiwa mtoto wako unamleta huko afu unasema umemwokota? Kwa kazi gani kwanza unaoifanya wewe? Kwa uwezo gani ulionao kulea watoto? Yaani maisha yenyewe magumu, mwenye nyumba amenifuata hapa anahitaji kodi yake. Wewe huna kazi yote unaifanya, nahangaika peke yangu. Alafu bado unaleta mtoto ili mimi nimlee.
Sasa sikiliza nikwambie, naomba umrudishe huyo mtoto kwa mama yake. Naomba umrudishe huyo mtoto kwa mama yake. Yaani Mungu wangu. Hivi unanitafuta nini lakini wewe mwanaume?
Mke wangu, hichi ni kiumbe tu ambacho kinapotea kwa sababu ni watoto. Aidha wazazi wake walimwacha katika malezi mabaya, alikosa uangalizi. Kwa hiyo na uwezo kumwacha mtoto kama huyu, je, labda angepata kitu kibaya eh? Nimekwambia kuwa tunakaa naye siku mbili tatu tu hizi, mimi wakati huo nafanya utafiti. Mke wangu, wewe mjaribu kuwa na huruma. Hata wewe pia unaweza kuwa na mtoto.
Nilikuwa na huruma. Usijue kwamba hata kuishi na wewe bado ni huruma. Lini ulishakuja kukaa hapa kibandani? Hmm? Sasa sikiliza nikwambie. Naomba huyo mtoto umchukue, umpeleke kwa mama yake. Nishachoka kuumiza kichwa mimi, nishachoka. Yaani umeona kwamba hapa ni sehemu ya kulea watoto yatima, sijui umemwokota, sijui umefanya nini. Yaani Mungu wangu, yaani unanichanganya kwa kweli, yaani unanichanganya. Hebu naomba unyanyuke hapo uondoke. Kwa sababu nishachoka, niwaze kodi, nikwaze wewe, afu niwaze tena watoto wa kuokota, sijui wa kuokota, sijui ndio umezalisha watu huko. Naomba unyanyuke hapo uondoke. Mtu mwenyewe huwezi hata kutafuta hata kodi. Kila siku unatafuta kazi, unatafuta kazi. Hebu niondokee hapa bwana.
Pa kumpeleka sijui mama yake, sijui baba yake. Naombeni msaada ndugu zangu. Mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Mtoto wa nani?
Kwa nini nikupinge sasa? Ombi gani hilo?
Basi sawa. Mimi nilikuwa naomba ombi moja. Unaonaje ukija tukiishi wote hapa?
Hilo mimi haliwezekani. Wewe unamjua kabisa mtoto wako alivyokuwa amecharuka hivyo. Akija akinikata kichwa mimi.
Kuhusu mwanangu iliondoa shaka. Yule ni mwanangu mwenyewe. Nimemzaa mwenyewe. Hawezi kunisumbua. Na yuko chini ya himaya yangu. Yaani labda kama una jingine.
Hapana, mimi siwezi kuja kuishi hapa. Tena tuachane nayo. Mimi nilikuwa nahitaji pesa. Unajua kule kwangu chakula kimeisha, pia nadaiwa kodi. Hivyo nilikuwa nahitaji walau nipe bajeti ambayo nitatumia mwezi mzima. Nisikusumbue tena habari za pesa.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Asante kwa kunielewa. Nakupenda sana.
Mtoto wa nani? Nimeokota mtoto sijui pa kumpeleka, sijui mama yake, sijui baba yake. Naombeni msaada ndugu zangu. Mtoto wa nani? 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 Yo. Mtoto wa nani? Mtoto wa nani?
Nini ambacho unanidai wewe? Nini unanidai? Mtoto si huyo wako. Unanidai nini? Mwanaume gani kwanza wewe ueleweki, una mbele la nyuma. Ndani ukueleweki. Wewe mwanaume gani wewe? Huyo ni mtoto wako. Huyo ni mtoto wako. Hakuna kitu ambacho unanidai sasa hivi hapa. Mtoto wako nishakupa. Kwa mimi na wewe kwanza sasa hivi basi siwezi kuishi na mwanaume kama wewe. Wewe mwanaume gani kwanza wewe? Kwani sijui nilikosea wapi mimi? Sijui nilipotea njia, uliniroga na hisi dawa zako zimeshaisha. Dawa zimefanya nini? Zimeisha. Sikutaki, sikupendi, sikuhitaji.
Kale. Unafanya nini sasa hapa mwanangu? Eh? Sasa chakula chote umemwaga chini. Hivi kwa nini unanifanyia hivyo wewe mwanangu? Eh? Haya, angalia umebaki na andazi. Utashiba hilo?
Mwanangu, sina jinsi. Ningekulea vipi mwanangu? Eh? Ni sawa, wewe ndio mtoto wangu pekee, lakini mama yako ameondoka akinitelekezea wewe na maisha ninayoishi mimi humu, kama unavyoniona mwanangu. Sikuwa na jinsi mwanangu, na nikiangalia hapa mida, mimi ni yatima na pia sina ndugu wa kuweza kusema kwamba mimi nikakupeleka mwanangu. Na nikitazama mimi mwenyewe sina baba wala sina mama. Sikuwa na jinsi ya kuishi na wewe mwanangu mundani, na nikiangalia maisha yangu mwenyewe ama kweli wahenga walisema kuwa yaone. Ona sasa haya imenikuta mimi ni yatima, mama mtoto ameniachia mtoto, na ikiwa anasema kabisa ya kwamba mama jasiri hufa na mtoto wake mgongoni, leo hii ameniachia mimi mtoto. Damu ni nzito kuliko maji mwanangu. Ipo siku tutaonana mwanangu.
Mapenzi yananiliza, mapenzi hayana huruma, mapenzi Acha nilewe pombe.
Wewe mtoto unajua unacheza mdako mtoni ujue. Alafu mimi nilijua tu hizi mbanga za viatu hapa lazima utakuwa ndichi. Na ndio kitu kinachotokea sasa hivi. Hivyo unanitafuta kitu gani mimi? Kwa hiyo kama unataka umalio nini leo unatafuta lazi kwa mama za watu, kwa nini usiende kumwagiwa lazi kwa mama yako? Unahangaika na mama za watu. Wewe unakata kona ujue. Itafika time mimi lazima nitaishi na wewe. Wewe si unatafuta lazi? Mimi nitakulisha lazi.
Wewe tena koma. Yaani tena ukome.
Mtoto wa nani? Nimeokota mtoto sijui pa kumpeleka, sijui mama yake, sijui